Studio. Shukran. Ahadi ya watahiniwa. Nikiwakilisha watahiniwa wote wa 2026, twawashukuru wazazi pamoja na walimu kwa kusimama nasi katika masomo yetu. Tuahidi kutoa alama ya 8.0 na kuendelea, aidha gredi kadha za A, pamoja na kuvunja rekodi yoyote iliyoweza kuwekwa na watahiniwa wote waliowahi pitia kidato cha nne shuleni Kerotet. Shukran sufufu kwa kuwa nami. Kwa habari zaidi tufate katika mitandao yote ya kijamii kwa KZ27. Umekuwa nami Trina Kandawala, inshallah.
Thank you so much. Can you appreciate them?
Tawasilisha Sokomoko na Teyanjila makinika. Njooni mshuhudie sokomoko mtaani, na kisha mniambie kisa chake ndiyo nini. Wauni myasikie sokomoko la kihuni, sokomoko hili tata latuletea matata. Nyie ninawauliza mnijibu kwa yakini, uhuni mwatekeleza kwa uhuni tukome, mbona vipi sisi tutapona? Mikutano ya hadhara, vurugu mnazileta, mwasababisha hasara, metuletea matata. Vurumai za madhara, cha moto mtakipata, msipokoma uhuni, chuma chenu kimotoni. Jukumu letu rahisi, kukabili anobisha, tuwamalize upesi, nipate yangu bahasha. Hata ikijiri kesi, kigogo taniepusha. Uhuni tukome, mbona vipi sisi tutapona? Nyie kama mbwa mwitu, kondoo ngozi kuvaa, mwajificha kwenye watu, kuwajua ni balaa. Wauni nyie si watu, adabu itawafaa. Msipokoma uhuni, chuma chenu kimotoni. Kigogo tutamlinda, acha liwe na liwalo, na hata msipopenda ni tatizo lenu hilo. Popote anapoenda anatupa wetu mlo. Uhuni tukome, mbona vipi sisi tutapona? Hata hapa Sokomoko ujenzi waendelea, na hata mjini humo biashara za kolea. Nyie mso msimamo, kazini mmelegea. Msipokoma uhuni, chuma chenu kimotoni. Mjengo sasa wa nini? Mchana kutwa kuchoka, biashara ni kwa nini? Wateja meadimika. Heri sasa ni uhuni, angalau twaridhika. Uhuni tukome, mbona vipi sisi tutapona? Onyango wa karakana hana tena jino, ona lipigwa virungu sana na wauni ya kupona, vyake mkapora tena, kabaki chochote hana. Msipokoma uhuni, chuma chenu kimotoni. Hicho.